Naam, tunaendelea na leo ni siku ya saratani na tutafahamu kuhusiana na hali ya ugonjwa wa saratani hapa nchini. Tumewalika hapa madaktari bingwa wa magonjwa ya damu na saratani kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kutazama mambo mengi, lakini leo pia hapa nchini tukiwa tunaadhimisha siku ya saratani, tutafahamu hali jinsi ilivyo na mambo mengine kama hayo. Tutakuwa hapa na madaktari bingwa hawa, lakini mwenzetu Jafari Mponda atakuwa mtaani huko, ikiwa leo pia kuna matembezi maalum ambayo yanafanyika kuhusiana na ugonjwa wa saratani. Na unafahamu moja kati ya watu ambao wameugua saratani na wakapona, amekuwa pia moja kati ya mabalozi wakubwa wa saratani, Babu wa Kitaa, kwa ni moja kati ya watangazaji mashuhuri hapa nchini. Na Hilda, pia tufahamu madaktari ambao tumewaalika hapa. Dr. Lilian Bachuba, karibu sana.
Asante.
Lakini pia pamoja na Dr. Lilian Bachuba tutakuwa na Dr. Mpokigwa. Karibu sana Dr.
Asante.
Nafurahi sana kuwa na nyie na leo ni siku kubwa hasa pia kwenye field yenu, kwa maana ya eneo ambalo mmekuwa mkishughulika nalo, eneo la saratani. Lakini hebu tuangalie kwa ujumla tu hali ilivyo duniani na hapa Tanzania kuhusiana na ugonjwa wa saratani, kwa sababu tunafahamu ziko pia saratani mbalimbali tofauti tofauti. Tunaweza tukaanzia hapo, Dokta.
Asante. Sisi tunatokea Hospitali ya Taifa Muhimbili pamoja na Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili, na tupo katika kitengo ambacho kinatoa huduma kwa watoto ambao wanaugua saratani. Kwanza kwa kuanza, ningependa kusema kwamba kuhabarisha umma kwamba watoto pia wanapata saratani.
Yes.
Mara nyingi tukiwa tunaongea na wazazi au watu wanaowahudumia watoto wenye saratani, huwa wanajiuliza sana maswali kwamba hata mtoto anaweza kupata saratani. Kwa wanapenda umma ujue kwamba watoto pia huwa wanapata saratani. Na kuna tofauti kati ya saratani ambazo wanapata watoto na watu wazima. Saratani za watoto tunasema mara nyingi nyingi zao zinatibika, na zinatibika ukiwahi mapema kufika hospitali kabla haijafika zile stage za mbali.
Yeah.
Na tuna vituo mbalimbali nchini ambavyo vinadili na saratani ya watoto, lakini kituo kikubwa zaidi kwa nchini ni hospitali ya Taifa Muhimbili, ambapo ndio tunapokea watoto kutoka nchi nzima. Sasa kwa taarifa ambazo tunazo kwa miaka michache iliyopita ni kwamba kwa ujumla tunapokea kati ya wagonjwa 800 mpaka 1000 wenye saratani katika vituo vyote nchini ambavyo tunahusika navyo. Ukiangalia hiyo ni idadi ya kutosha, watoto 1000 kwa mwaka kuwa na saratani.
Yeah.
Na kama ulivyosema, saratani ziko za aina mbalimbali.
Yeah.
Lakini saratani ambayo ni kubwa zaidi ambao watoto wengi ambao huwa wanaipata ni saratani ya damu au leukemia. Yes. Kwa asilimia kubwa wanapata hiyo saratani aina ya leukemia ikifuatiwa na saratani ya matezi ambao kwa kitaalamu inaitwa lymphoma na saratani ya figo.
Yeah.
Lakini pia kuna saratani nyingi ambazo watoto wanapata ikiwepo saratani ya ubongo, saratani ya misuli na saratani nyinginezo zinazohusisha mishipa ya fahamu.
Na zote hizo zinatibika ikiwa katika
Kwa asilimia kubwa zinatibika, japo matokeo ya matibabu yake yanatofautiana. Inayofanya vizuri zaidi ni saratani ya damu ambayo kwa nchi za wenzetu zilizoendelea matokeo ya matibabu ni karibia asilimia 95. Yaani tunaamini kwamba ukiwa na watoto 100, 95 unaweza ukawatibu.
Yeah.
Saratani nyingine zinafuatia, zingine zinafika mpaka asilimia 80. Sasa kwa nchini kwetu tunatibu saratani, hatujafikia level hizo kwa wenzetu wa nje au nchi zilizoendelea, lakini tumefika sehemu na tunatibu pia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ujumbe, labda ujumbe kwa kurahisisha tu ni kwamba ujumbe ambao inabidi uwafikie Watanzania ni kwamba saratani nyingi za watoto zinatibika na huduma hiyo inapatikana nchini.
Sawa sawa. Dr. Lilian, Kuna ile dhana kwamba mara nyingi saratani inatokana labda na mtindo wa maisha na mtu mzima ndio anapata. Sasa tunaona kabisa hata mtoto anaweza akapata saratani. Sasa ni kwamba anakuwa amezaliwa nayo ama sababu zinakuwa ni zipi?
Kwa watoto, kwa asilimia kubwa saratani za watoto sababu yake inakuwa ni haijulikani. Sio kwamba wanazaliwa nazo ama inakuwa ni mtindo wa maisha kama kwa watu wazima, hapana. Kwa watoto tunasema sababu visababishi vya saratani za watoto kwa ujumla kwa asilimia 90 inakuwa ni hazijulikani, inatokea tu, tunasema inatokea kwa bahati mbaya. Lakini pia kuna asilimia ndogo ambayo ni kuna ile saratani ya kurithi.
Yeah.
Ile saratani ya jicho, retinoblastoma, ile ndio mtoto anaweza akarithi kutokana na vinasaba kama mzazi wake alikuwa nayo.
Hizo nyingine hamna uwezekano wa kurithi?
Hapana, hizo zingine hamna.
Maanake kuna wengine huwa wanakuwa na hofu kama kuna mtu kwenye ukoo wao au familia yao waliwahi kuwa na saratani, wanakuwa na wasiwasi kwamba
Au katika hatua zile za ukuaji wa mtoto tumboni kuna changamoto ambayo inaweza kusababisha saratani.
Hapana, kwenye hatua za ukuaji wa mtoto tumboni hakuna changamoto inaweza kusababisha saratani.
Kwa ni kama inatokea tu.
Inatokea tu kwamba kunakuwa mwili ghafla umebadilika, saratani imetokea.
Sasa dokta, umesema kuwahi mapema. Hii mapema ni mapema gani? Kwa sababu wakati mwingine unafahamu kwamba saratani inaweza ikawa haiumi. Yaani kwamba yani mtu anakuwa na saratani lakini haijulikani. Sasa ni vitu gani ambavyo vinaweza vikawa ni viashiria vya kujua kwamba hapa huyu mtu anatakiwa akafanyiwe screening ya kujua kama ana saratani?
Sawa. Kama nilivyosema, saratani ziko za aina mbalimbali.
Yeah.
Na dalili za saratani zinatofautiana kutoka saratani moja kwenda saratani nyingine. Lakini kuna vile viashiria ambavyo inabidi mtaalamu wa afya avijue, lakini hata mwananchi wa kawaida avijue. Na katika ku raise awareness huwa tunasisitiza sana kuhusu hili swala. Kwa mfano kwa saratani ya damu. Unakuta mtoto anapungukiwa na damu sana, ameongezewa damu mara ya kwanza, mara ya pili. Kuna magonjwa mengi ambayo yanaweza kusababisha mtoto apungukiwe na damu kama magonjwa ya sickle cell na mengineyo.
Yeah.
Kwa hiyo tunashauri kwanza yaangaliwe hayo magonjwa, lakini kama yatakuwa sio hayo, inabidi ufikirie mbali zaidi kwamba inaweza ikawa ni saratani ya damu inayosababisha haya. Sawa. Na cha msingi sana ambacho ni cha muhimu ni kutoa ile tunaita tiba rufaa. Katika masuala ya afya tunasema pia rufaa pia ni sehemu ya matibabu, kwamba mgonjwa awaishwe sehemu ambayo anaweza kupata huduma stahiki. Shida tunayopata ni kwamba watoto wengi maeneo wanayotibiwa wanacheleweshwa kufika sehemu husika ambayo anaweza kupata tiba yake ile inayohusiana na saratani aliyonayo. Kwa mfano, tatoa mfano saratani ya jicho, kama ulivyosema kuna saratani ya ziumi na mojawapo ni saratani ya jicho. Mtoto anaweza akawa na ule muonekano tunasema mtoto wa jicho. Yaani ukiangalia jicho lake unaona kuna weupe kwa ndani. Sawa. Na ile inakuwa haimletei shida yoyote mtoto.
Yeah.
Mama ataiona. Mama anaweza akafika sehemu nani kwenye kituo cha afya na kutoa taarifa. Kinachotokea pale kwenye kituo cha afya unakuta anaishiwa tu kupewa zile dawa labda tu za matone ya jicho. Lakini ile inakuwa haitoshi, ugonjwa unaendelea kukua. Na kama ungewaiwa katika ile hatua ya mapema kabisa kwa kufanya uchunguzi zaidi, ina maana tungeweza kuokoa jicho la mtoto na pia tungeweza kuokoa maisha ya mtoto. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, kwamba mtoto labda anakuwa analalamika kichwa kwa muda mrefu, amepata degedege lakini hana homa, au amepata kitu kama kiharusi, amepata udhaifu wa upande mmoja. Magonjwa mengi yanaweza kusababisha hali kama hiyo, lakini pia kuna haja ya kufikiria pia kwamba saratani ya ubongo inaweza ikawa ni moja ya kisababishi cha hali kama hiyo. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba at the back of our mind, watu wa afya lakini pia na wananchi wa kawaida tuanze kuifikiria kwamba saratani inaweza ikawa ni kisababishi cha dalili fulani fulani kwa watoto.
Dr. Lilian, mmekuwa mkipokea watoto wa aina tofauti, wengi hufika katika hatua gani?
Wengi hufika katika hatua za mbali, tunasema ugonjwa unakuwa umeshasambaa. Kwa hiyo pia ni changamoto ambayo tunakutana nayo katika kuwatibu hawa watoto, kwa sababu wengi wao inaishia tunawatibu lakini wanakuwa hawaponi. Tunasema tunaishia kuwapa matibabu shufaa, matibabu ya kuongeza siku za maisha. Lakini kuna asilimia nao ambao wanakuja ni katika hatua za mwanzoni na tunafanikiwa kuwatibu na wanatoka wanapona.
Na mmebaini nini hasa sababu ambazo zinapelekea kuchelewa kwao kupata matibabu?
Sababu kubwa kama hivyo tunavyosema, dalili nyingi zinakuwa wanapata ni uvimbe au ni dalili ambazo haziumi. Kwa hiyo mzazi anakuwa anachukulia hichi ni kitu cha kawaida, anaona ni uvimbe, lakini kiuvimbe kipo hakiumi kidogo, anasema labda hichi ni cha kawaida anakiacha. Baadaye linakuwa kubwa ndo anashtuka. Kwa hiyo akija kushtuka tayari imekuwa hatua ya mbele. Lakini pia wengine wanawahi katika vituo lakini ni mbali, yani katika maeneo kama mbali vijijini huko unakuta anawahi, lakini unakuta inakuwa bahati mbaya hajakutana na wale wataalamu ambao wanaweza wakamsaidia kumfikisha mahali husika.
Kwa wengine wanamwambia hii ni nani tu ya kawaida, yani wao wanampa tu labda dawa au something
Na anaweza akampa tu ya kukausha,
Wanampa dawa anarudi, likishakuwa kubwa ndo anashtuka, anampa rufaa sasa.
Lakini vipi hizi wasemaga huwa mnashauri pia watu kufanya check up mara kwa mara. Hizi check up zinaweza zikasaidia kwa vyovyote vile pengine kuona viashiria kwamba
kutambua mapema.
Check up zinasaidia hasa kwa watoto. Kuna specific check up. Kwa mfano kwa saratani ya jicho ama tunaita retinoblastoma, tunashauri watoto wote tangu pale anapozaliwa na wanapoenda katika zile kliniki zao za mara kwa mara wachekiwe jicho. Kuna test tunaita red reflex light. Unaangazia kwenye jicho kupata hiyo reflex ambayo inakuwa jicho lina, kwa mfano mtu akipiga picha kwenye mwanga hafifu jicho huwa linakuwa jekundu. Sawa. Kile kitu ni cha kawaida, tunaita normal. Lakini ukiona mtoto amepiga katika mwanga hafifu picha na jicho likaonyesha weupe, inabidi uanze kuogopa. Sawa. Na inabidi akachunguzwe zaidi. Lakini hiyo ni program ambayo tunaisukuma kwamba iwepo tangu mtoto anapozaliwa katika zile hatua za awali au anachekiwa macho. Sawa. Kinginecho check up ambao unaweza kufanya kwa watoto na nchi zingine wanafanya ni kwa kupitia kipimo cha damu ambacho kimezoeleka kama full blood picture. Ukifanya kile kipimo cha damu kwa mtoto mwenye saratani ya damu, kuna viashiria ambavyo unaweza ukaona katika ile full blood picture.
Zile seli zake.
Lakini la msingi ambao nadhani la kusisitiza ni kwamba ni lazima tuongeze hii awareness, watu wafahamu zaidi. Na hii ni kwa wahudumu wa afya, kwa sababu kama alivyosema daktari hapa, saa nyingine mtu anawahi mapema, anaenda kwa mtoa huduma wa afya, lakini kwa sababu na mtoa huduma wa afya hana ile elimu ya nini cha kufanya, unakuta ucheleweshaji unaanzia pale. Kwa hiyo inabidi wote wapate elimu, vitu gani vya kuangalia na vitu gani vya kuzingatia.
Naam, kabisa kabisa.
Na katika hilo ni mambo gani hasa ambayo kama wataalam mnashauri katika jamii wazingatie pia, ikiwemo hilo la kufanya check up? Ni mambo gani mengine ambayo yanaweza kusaidia kutambua mapema ama hata katika matibabu?
Sasa kuna kitu ambacho inabidi nikisema ambacho ni cha muhimu. Saratani nyingi za watoto ni tofauti na saratani za watu wazima. Hazihusiani na mambo ya kimazingira. Yani hakuna environmental factors au mtindo wa maisha ambao unaweza kusababisha mtoto apate saratani.
Au mtindo wa maisha.
Kwa mfano kwa watu wazima kuna mitindo ya maisha ambayo imeweza kuonesha kuongeza uwezekano wa kupata saratani kama uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe. Ukivuta sigara unaweza kupata saratani ya mapafu. Lakini kwa watoto ni kinyume. Mara nyingi kuna mabadiliko tu katika vinasaba ambayo inampelekea yule mtoto apate saratani. Na tafiti zinaendelea, lakini mpaka sasa hatuna hakika yani kujua ile kwamba mama afanye nini ili kuweza kumzuia mtoto wake asipate saratani. Yani hakuna kitu cha kufanya zaidi cha kuweza kumzuia mtoto kupata saratani. Lakini ambacho tunaweza kufanya ni kuiwahi ile saratani ikiwa katika hatua Za awali. Lakini pia kuna zile saratani, kwa mfano saratani ya jicho, hiyo retinoblastoma, ambayo inaweza ikarithishwa ikapita kutoka kwa mtoto mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo mama akija na mtoto mmoja ambaye ana saratani ya jicho na ikaonekana na hivyo vinasaba ambavyo vinamweka katika hatari ya kupata watoto wengine ambao watakuwa na saratani kama hiyo. Kwa hiyo huyo tunaanza kuwafanyia na wale watoto ambao bado hawajaonyesha dalili uchunguzi kuanzia mapema. Lakini kwa saratani nyingine swala la msingi zaidi ni kuwahi kupata matibabu, kwa sababu saratani yoyote ukiwahi ukaipatia matibabu mapema, matokeo yanakuwa mazuri zaidi, tofauti na ukija katika hatua ambazo kidogo tunasema ni za kuchelewa au za mwisho.
Yeah, sasa tumegusa kwa kiasi kikubwa sana kuhusiana na watoto, lakini pia tunafahamu kwamba changamoto ya saratani ni changamoto ambayo inawakumba pia na watu wazima ama watu wenye umri mkubwa na vitu kama hivyo, na kama walivyosema madaktari, kikubwa ni kwamba ni vizuri kufahamu afya yako na kuwa na utamaduni wa kwenda kupima mara kwa mara ili kugundua mabadiliko yote mapema. Saratani inaweza kutibika pale ambapo inakuwa haijafikia katika viwango vya juu, na moja kati ya ushuhuda, mashuhuda zipo. Babu wa Kitaa ni moja kati ya jina lake maarufu hivyo, moja kati ya watangazaji ambao alijiweka wazi kwamba alipata saratani na baadaye akapata matibabu.
Waandalizi wa matembezi haya ya hisani katika siku hii ya leo hospitali ya Ocean Road, ambapo kama unavyoona bango kubwa namna hii likimaanisha kile ambacho kinafanyika katika siku hii ya leo. Basi kwa sasa nazungumza na wale ambao watakuwa na shauku kubwa kabisa ya kutuambia ni kwa namna gani katika mapambano dhidi ya saratani, na nakutana na shujaa hapa, atatuambia kwa hakika. Bwana, mambo vipi?
Poa sana.
Kwema sana.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Barunguza.
Ni siku ya namna gani hii Rehema?
Leo ni siku yetu ya mashujaa duniani.
Ndio. Kwa hivyo mnaonyesha ushujaa wenu dhidi ya mapambano ya saratani.
Yes, tunaonyesha ushirikiano wote.
Okay, vizuri sana.
Tunawapa moyo wale wote ambao wako kwenye matibabu kama sie.
Asante sana. Nakutana na shujaa halisi ambaye basi maarufu sana hapa nchini kwa jitihada zake na harakati zake kutokana na kile ambacho yeye amepitia juu ya saratani. Kwa kifupi tu, tunaposema mzee wa kitaa ni maarufu, kwa yule ambaye anakutazama na kukusikia leo, ni nani huyu na amepitia yapi juu ya saratani ukiwa kama shujaa?
Maarufu naitwa Babu wa Kitaa, majina ya serikali naitwa Seduma Ndingo, lakini kwa sasa wananitambua sana kama shujaa wa saratani kwa sababu tangu nilipopata haya majanga na kupona nikaamua kuadvocate masuala ya saratani, kuhakikisha kwamba tunawatengenezea watu utaratibu mzuri wa kuwa wanajichunguza ili tuweze kupata masurvivors wengi. Sasa kimsingi leo ni siku muhimu sana kwetu ambao tumepambana na saratani na wanaoendelea kupambana na saratani. Leo ni siku ya saratani duniani, World Cancer Day. Kwa Tanzania sisi tunaadhimisha kwa matembezi, na hii ni kila mwaka Februari 4. Sasa kama unavyoona, haya ni matembezi ya hisani ambayo kimsingi yanahamasisha watu kupata uelewa juu ya saratani, lakini tunatamani watu wao na mtindo mzuri wa kuwa wanachunguza afya zao. Saratani ikigundulika mapema inatibika. Kwa kizungu wanasema early detection saves life. Upimaji wa mapema unaokoa maisha. Sasa kimsingi hatuwezi kujua nani kesho atakutana na saratani. Na kwa bahati mbaya saratani ni ugonjwa ambao unaweza ukaishi kwenye mwili wa mwanadamu zaidi ya miaka 10 mpaka 20 bila kugundulika. Sasa utajuaje kama una maradhi hayo? Ni vyema ukawa unafanya uchunguzi ili tukikubaini mapema, kwanza kupona inakuwa guarantee, lakini pia gharama zinakuwa nafuu. Kwa leo ni siku yetu nzuri sana.
Kwa mujibu wa matembezi haya katika siku ya leo ambapo ni siku ya saratani duniani.
Yes.
Kwa yule ambaye hajapata kukusikia wala kukusoma katika platform mbalimbali, pengine unaweza kumwambia wewe ulitoboa vipi?
Mimi kwanza nilitoboa, niliamini kwenye matibabu. Unajua wengi wanapoteza maisha kwa sababu hawaamini kwamba wanaweza wakapona saratani. Na wanapopewa maelekezo kwamba saratani inatibika hospitali, wengi wanaenda kwenye njia mbadala. Huko vijijini wengi wanapoteza maisha, wanaamini saratani watu wamelogwa, mtu kapata vimbe naamini hii ni mambo ya kishirikina. Lakini pia kumekuwa na madaktari wengi wa mtandaoni. Kila mtu anajifanya mjuaji Tanzania hii. Bwana, kuna majani haya, kuna matunda haya kachemshe. Sasa hao ndio wanaosababisha watu wanapoteza maisha. Lakini pia kingine, kumekuwa na imani za masuala ya dini. Wengine wanaacha dawa wanakwenda kwenye maombi. Sasa hilo ni kosa. Unajua hata Mwenyezi Mungu Alitengeneza ufahamu na upeo kwa madaktari ili wawatibu, yeye akiwa anaponya. Sasa hiyo combination ya watu wawili, Mungu pamoja na madaktari, ni very important, muhimu kushirikiana nayo. Kwa hiyo mimi nasisitiza wanaokwenda kufanya maombi wakafanya maombi, lakini wasiache kunywa dawa za hospitali. Wanaokwenda kwenye miti yao na matunda yao fine, lakini wasiache kusikiliza wataalamu ambao ni madaktari wa hospitali. Wao ndio wanaweza wakajua kulingana na saratani hii na ilivyompiga huyu, tiba yake basi ni hii. Mimi nina furaha kwa sababu sitakagi watu waichukulie saratani kama kitu kibaya. Yaani nataka watu waichukulie saratani kama sehemu ya maisha yetu, kwamba tunaweza tukaishi nayo na tukapambana nayo.
Sawa sawa, babu bwana, asante sana.
Yes sir. Asante sana.
Katika furaha katika siku.
Napiga mbuno hilo baba. Twende, twende. Hilo nasikia sebene hilo. Hatari baba.
Basi kwa hivyo na ni siku ya aina yake na ya kipekee kwa hakika. Hali hili ni kundi moja tu ambalo limekuwa mbele yangu, lakini nyuma yangu naiona brass band hiyo ikiwa inahakikisha inaanikiza kwa kina na kufikisha ujumbe wa siku hii ya leo, siku ya saratani duniani. Na unaona rika za watu wote, kwa maana kwamba wako vijana hapa, wapo watu wazima, kuhakikisha ya kwamba hii siku ujumbe ambao umekusudiwa kuhusu saratani unafika kikamilifu. Wakati huo huo ulinzi ukiwa umeimarishwa kwa aina yake na kwa staili yake kwa ujumla, kwa maana kwamba matembezi haya yamepata baraka kubwa kabisa ya kuongozwa na kikosi hiki cha usalama na mambo yakiwa yanakwenda kwa uzuri kabisa.
Nimalizie kidogo.
Babu wa Kitaa, nataka kumalizia.
Nataka kumalizia jambo moja. Serikali ya awamu ya sita imeinvest sana kwenye masuala ya sekta ya afya.
Ndio.
Kimsingi kwenye hospitali zote kuanzia ngazi za rufaa, za mkoa mpaka za kanda, kuna mashine za kila aina ambazo zinaweza zikadetect magonjwa mbalimbali. Sasa sisi rai yetu ni Watanzania kwenda kwenye vituo vya afya kwenda kufanya uchunguzi.
Ndio. Okay.
Investment iliyofanywa na Dr. Samia ni kubwa sana.
Bwana, ndio.
Na ndio maana mimi nimeanzisha campaign inaitwa Kitaa ni muhimu kufahamu mafanikio sekta ya afya.
Ndio.
Watu wakishajua kwamba huko mikoani kuna mashine za CT scan zimewekwa katika kila hospitali ya rufaa ya mkoa, watu wakijua kwamba kuna mashine za MRI zimewekwa katika hospitali zote za rufaa za kanda, watu wakijua kwamba mashine za ultrasound zimewekwa katika hospitali zote za halmashauri, ni vyema wakajongea kwenye vituo vya afya.
Okay.
Kwa hiyo tusimwangushe rais ambaye ameinvest alafu watu wake wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Okay. Asante Babu wa Kitaa. Wenzangu studio hapo, nirudi kwenu kwa mwendelezo wa yale ambayo yanajiri, lakini hivi ndivyo ambavyo ujumbe umefikishwa na mashujaa hawa, wapambanaji hawa kuhusu ugonjwa wa saratani. Inawezekana ni kuwahi kupata vipimo mapema, na kama ilivyo kauli mbiu, hakuna kukata tamaa. Kauli mbiu,
Marufuku kukata tamaa.
Marufuku kukata tamaa.
hiyo ni kauli mbiu kwenu studio.
Marufuku.
Marufuku.
Hakika ni marufuku kukata tamaa na ni dhambi kukata tamaa. Labda tumalizie hata tupate picha kidogo kwamba walichokuwa wanakisema madaktari hapa kwamba saratani inatibika. Cha muhimu tu ni kuwahi hospitali na kuanza matibabu, na tumeona moja kati ya watu ambao wamepona, alikuwa anapata saratani na akapona na amekuwa balozi kwa wengine. Labda dokta, kwa ujumla sasa, kwa sababu tumezungumza sana kuhusu watoto, lakini pia kwa ujumla ni saratani zipi ambazo bado zinaonekana kuwa ni changamoto hata kwa watu wazima hapa nchini? Dr. Lilia.
Ni changamoto maana kwamba ni ngumu kuzitibu.
Yani kwa maana ya watu wengi, yani ambazo zinaathiri idadi kubwa ya watu.
Saratani ambazo
Kama alivyotangulia kusema daktari, saratani za watoto zinazoathiri sana watoto ni hizo saratani za damu, kuna saratani za figo, saratani za matezi, saratani za misuli, kuna hiyo saratani ya jicho na kuna hizo zingine za ubongo. Yeah.
Yeah. Labda dokta pia unaweza kusaidia hapo
Na kwa watu wazima.
Kwa ujumla.
kidogo kwa ujumla.
Kwa ujumla, kama nilivyosema, saratani za watoto na watu wazima zinatofautiana, lakini
Kwa ujumla.
Yeah.
kwa watu wazima zaidi, kwa wanaume saratani ambayo saizi inasumbua sana ni saratani ya tezi dume.
Yeah.
Na ambayo of course hiyo unaweza ukaanza kufanya uchunguzi. Wanasema ukishafikisha miaka 40 na kuendelea unakuwa katika hatari ya kupata saratani ya tezi dume. Na inabidi uanze kufanyia uchunguzi kuanzia hapo.
Yeah.
Kuna wengine wanapendekeza kila baada ya mwaka at least unaweza kuwa unaangalia, lakini miaka 2, miezi 6 unaweza kufanya pia kuangalia. Saratani nyingine ambazo zipo juu kwa kina mama ni saratani ya kansa ya shingo ya kizazi.
Yeah.
Yes, ambayo ndio inasumbua sana, na Tunafurahi kwamba sasa kuna program ya kutoa chanjo kwa mabinti wadogo miaka 9 mpaka 14, ile tunaita chanjo HPV. Kwa sababu imefahamika kwamba ndio kirusi ambacho kinamweka mwanamke kwenye hatari zaidi ya kupata saratani ya kansa ya kizazi. Lakini kuna kansa ya matiti ambayo pia hata kuna ushauri kwamba mwenyewe mwanamama inabidi wewe unajiangalia, kujishika titi lako na kuangalia kama kuna uvimbe wowote unakuja, na kama unahisi kuna uvimbe unawahi hospitali. Kwa hiyo nadhani ujumbe hapa ni kwamba kwa saratani yoyote, ukiwahi mapema matokeo yanakuwa ni mazuri zaidi kuliko ukichelewa. Na hata katika saratani zetu za watoto kama tulivyomuona Babu wa Kitaa, tuna mashujaa wengi au tunaowaita survivors ambao wamepitia matibabu ya saratani na wamepona. Wengine wako vyuo vikuu saizi, wengine wameanzisha tayari familia, wengine wanafanya kazi. Hata katika kitengo chetu cha saratani kuna watu ambao walikuwa na saratani na wakatibiwa na wanafanya kazi pamoja na sisi. Kwa hiyo mashujaa wapo na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ujumbe wa msingi ni kwamba saratani inatibika Watu wasiogope, waje wapate huduma.
kabisa. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa nawatakia pia maadhimisho mema ya siku ya saratani duniani.
Asante.
Naam, shukrani sana. Na tunakamilisha hivyo, na kama unataka tukutajie mifano ya watu ambao wamepona saratani, tutakutajia na umemsikia mwenyewe Babu wa Kitaa, lakini pia tutakutajia majina kama Sebastian Haller, mmoja kati ya nyota wa mpira wa miguu wa kule nchini Cote d'Ivoire, ambaye naye aliugua saratani na akapona na akarejea kwenye football. Ni mifano michache tu kati ya mingi ya kwamba kupona saratani inawezekana. Cha muhimu tu ni kuwahi kwa ajili ya kupata matibabu. Tunakamilisha hivyo na tarejea baada ya mapumziko.